Ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibu mtazamaji mpendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, katika mkorando mzima ambao tunaendeleza pamoja mimi na wewe. Na kabla sijakwenda zaidi, nipate kibali. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, ninapoanza sehemu hii ya nne ya sababu za Uislamu kuenea, nitumie kama chombo, nisionekane, onekana wewe. Kama nina chembe chembe yote ya maringo, niondolee maringo, majivuno. Ikiwa natafuta sifa, basi Mungu naomba nisifae kabisa, lakini naomba nikuinue wewe Yesu Kristo, kwa sababu wewe ndio unastahiki kuinuliwa. Mimi na mtazamaji pamoja, tubariki sote kwa jumla, tufanye kuwa wanafunzi wako, tuingie katika shamba lako, tukufanyie kazi bila kunungunika. Asante Jehova, ni katika Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mtazamaji, ninaamini Mungu amekulinda tangia tulipoachana katika mkanda ule wa tatu. Hii ni sehemu ya nne ya mwendelezo wa sababu za Uislamu kuenea. Hebu nikate vizuri kidogo. Na kama umenifuatilia kwa makini bila kasumba, ninashukuru. Na vile vile hata kama ulikuwa na kasumba, nashukuru. Na kabla sijaendelea, naomba nisome aya moja katika kitabu cha Ufunuo, sura ile ya 14 aya yake ya 6. Bismi Yesu, kwa jina la Yesu nasoma. Thumma raaitu malakan akhara ta'iran fi wasti as-samai ma'ahu bisharatun abadiyya liyubashshira as-sakinina 'ala al-ardi wa kulla ummatin wa qabilatin wa lisanin wa sha'bi. Maneno hayo si ya mimi Ismail bin Saidi, ni maneno ambayo Yesu Kristo kamuonyesha mtumishi wake Yohana. Yesu yuko mbinguni, Yohana yuko katika kisima fulani anamuonyesha, yani kisiwa, island fulani anamuonyesha. Anasema thumma raaitu, Yohana anasema thumma raaitu malakan akhara, kisha nikaona malaika mwingine, twairan fi wasti samaa, akipaa katikati ya mbingu, ma'ahu bisharatan abadiyya, malaika huyo katika kupaa kwake alikuwa na injili ama habari njema ya milele. Bisharatan abadiyya, injili ya milele, yani haina kikomo hiyo, hakuna injili nyingine itakuja, ndio hiyo ya milele tu. Nataka uelewe lugha. Alipokuwa nayo liyubashira sakinina ala al-ardhi, akitoa habari, akiwahubiria, liyubashira, akiwapa habari njema, liyubashira, akitoa habari njema. Hiyo habari njema alionayo alikuwa akitoa pia habari njema akiwapa watu. Watu gani? Wa kulla ummatin, taifa, wa qabilatun, na kabila, wa lisani, na lugha, wa sha'bi, na jamaa. Unaweza kuongeza kipengele kidogo katika aya ya 7, kuna kipengele muhimu akiwaambia nini? Qailan bisautin au bisautin adhim, akisema kwa sauti kubwa sana, khafullah, mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu. Nimemaliza hiyo. Hii ni sehemu ya 4 katika mwendelezo ule wa Uislamu kuenea. Na sehemu hii ya 4 uwezi ukaifahamu ama kuielewa ama ukaipenda ama ukaifuatilia kama hukunikamata katika sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Na sasa siwezi kurudia sehemu ya kwanza, ya pili, lakini ya tatu nitagusia ili uunganishe. Katika sehemu ya tatu Muhammad alikuwa anazidi, maana mikakati yote ambayo ilikuwa inawekwa ilikuwa ni kinyume na Biblia, na wale waliunda mikakati ile walikuwa ni wapagani wa pale Maka, walikuwa wanamjua Muhammad mno. Unakumbuka sehemu ya tatu walimwendea akamwambia, bwana, tutakupa mke, chagua. Kama unakumbuka. Muhammad akakataa, usheha akakataa, pesa akakataa, wakasema tumuue. Na shetani akaingia katika kikao akavuruga kila kitu, na ile ambalo alikubali mwisho alikusababisha Muhammad akauawa. Sasa sehemu ya nne ni wakati huu wetu ambao tumo ndani. Nataka kunifuatilia kwa makini miaka hii, maana kuna mtu anaweza akasema wale walishindwa wapagani kwa sababu hawakuwa wasomi.
Najua mtu anaweza akasema hivyo, wale walishindwa bwana, hawako wasomi bwana. Wangekuwa na wasomi wangemaliza Muhammad. Ndugu yangu mpendwa, katika jina safi kabisa, nasema ni safi maana hakuna jina ambalo ni safi mbinguni duniani kama la Yesu Kristo aliye hai. Kwa wale ambao wamefuatilia mikanda yangu na vitabu vyangu wanajua nimeelezea sifa za Yesu ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi safi kabisa. Sasa sehemu hii nataka nigusie masomo kwa wakati wetu huu. Masomo ni jambo muhimu sana, na yoyote ambaye anaweza akasimama akapinga masomo, akili zake zinafaa kuchunguzwa na wataalamu wa akili. Lakini pale pale ukasema kila jambo linatatuliwa kimasomo, akili zako pia zinafaa kuchunguzwa na watu ambao wana utaalamu wa Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu. Sio, umeelewa hicho kipengele? Si kila jambo hutatuliwa kwa masomo hayo wewe unayejua, yani ya kupata PhD, masters degree. Uongo. Napinga na niko tayari kuzungumza na wasomi kwa hili jambo. Na tena nishazungumza nao, maana mimi si msomi. Sasa wakati watu kwenda kusoma, Muhammad unakumbuka katika sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanakwenda kusoma. Kusomea nini? Namna gani waumalize Uislamu. Lakini kwa bahati nzuri wanapata vyeti na wana majina mazito. Lakini kwa bahati mbaya hakuna hata mmoja, ni wachache miongoni mwao wenye masters, masters degree nini, ambao wanaweza kumhubiria hata Muislamu mmoja. Sasa sijui walisoma nini, sijui wamesoma nini. Nataka unielewe, nazungumzia jambo zito, si jambo la kuleta mzaha ama kuogopana. Wana wasomi wengi, lakini naomba si wote, miongoni mwa wale nawajua nihesabie moja, wa pili, wa tatu, ambaye anaweza kumtoa mtu katika mina dhulumati ila nur, kumtoa katika giza kumpeleka katika mwangaza. Wajua kwa nini? Miongoni mwa masomo ambayo wanakwenda kusoma, nitakutajia hapa kwa hiki kitabu hiki. Nafikiri wale ambao wamenunua vitabu vyangu wamefuatilia nafundisha nini, maana hiki kitabu sitaweza kuzungumza chote. Miongoni mwa maneno ambao walikwenda kusoma, tumeingia katika sehemu hii. Sikiliza masomo wanayokwenda kusoma, ndio nikasema sikiliza kwa makini tafadhali, kwa hisani yako. Masomo wanayosoma: Muhammad alizaliwa Makka mwaka wa 570 AD. B, akaoa mwanamke aliyekuwa tajiri mkubwa kwa jina Khadija. Muhammad alikuwa na miaka 25 na Khadija alikuwa na miaka 40. C, mwaka wa 610 AD akatangaza kuwa amepewa utume na Allah. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 40. Akaoa Aisha, kipengele chingine katika hiyo C, akaoa Aisha akiwa na umri wa miaka 6. Yani Aisha alikuwa miaka 6 ama 9 vile. Yeye Muhammad alikuwa na miaka 53. D, akafukuzwa kutoka Makka kukimbilia Madina. E, alipigana vita sana jihadi, akauawa, akaua watu wengi sana. F, aliua wanawake wengi sana. G, na kafariki mnamo mwaka wa 632 AD. H, Abubakari akashika ukhalifa. I, Omar akashika baada ya Abubakari kufariki. J, Uthmani akashika baada ya Omari kufariki. K, kisha Ali akashika utawala baada ya Uthmani kufariki. Na wanamalizia kusema na kwa Hawariji wakatokea kwa kundi fulani. Hayo yote utayapata katika kitabu changu kile, Je, Qur'ani Imekamilika? Naomba nikimalize maana misukosuko ni mengi mingi sana. Mahawari wakatokea wanao baadhi ya Wakristo. Hayo ndiyo masomo. Acha niweke Hayo ndiyo masomo wengi wanakwenda kusoma. Sasa swali ni mabaya, msije kaonekana yapinga, mazuri mno. Kumjua Muhammad, kujua Uislamu, mbona ni mazuri tu. Kujua historia yake, kaoa, mbona mazuri. Lakini nataka nikwambie hayawezi yakawa sababu ya kuwafikia Waislamu. Kama kumjua Muhammad kunasaidia kumaliza Ukristo, Uislamu, samahani, kama kujua Muhammad kunaweza kusaidia Mkristo kumaliza Uislamu, basi wale Makureshi hawangeshindwa, maana walimjua vizuri zaidi. Sasa ukishasoma hayo masomo, ukaenda ukasimama pahali ukawatangazia watu kwamba wewe una PhD, masters degree, sijui nini, maswali majina makubwa makubwa tu, ukawaambia unaweza ukawasaidia Wakristo kuendea Waislamu, kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu. Nataka nifafanue sehemu ya 4 unielewe nasema nini. Kuwa mwangalifu. Hayo masomo ni mazuri, ni muhimu kuyasoma, lakini kuna sehemu moja ambayo inatakikana kila Mkristo aisome, aijue, ndipo tutaweza kuwafikia Waislamu. Na hiyo sehemu ninasema nikimwogopa Mungu wangu aliye hai aliyeniokoa, nakwambia ukweli, huenda sijathibitisha, lakini nakupatia fumbo, huenda hata ahitaji PhD. Nakwambia kweli. Sasa ukisimama pahali waambie Wakristo Muhammad alioa Khadija akiwa na miaka 25, Muhammad, na Khadija akiwa na miaka 40, itasaidia nini? Huyu anayemfundisha akitoka humo na hilo jambo kwenda kuambia Waislamu litamsaidia nini Muislamu? Kwani halijui? Muislamu halijui? Ukimwambia Muislamu kwamba Muhammad kaoa Aisha akiwa na hiyo miaka ambayo tumetaja, Muislamu halijui. Maana Waislamu wa dhehebu la Sunni wanaamini hivyo, lakini Shia hawaamini hivyo. Hiyo ni historia nyingine, kwamba yani Shia hawaamini kwamba Muhammad alioa Aisha akiwa na miaka 9. Hiyo ni historia ya Sunni. Ndio nikasema Uislamu ni babun wasi', ni mlango mpana tu. Ukiwaambia watu Muhammad alipigana jihadi, Waislamu hawajui. Ukiwaambia Waislamu kwamba Muhammad alioa wake wengi, kwani hawajui? Wanajua kila kitu. Nini kinatakikana? Kwa hivyo ukiwa na hayo masomo ukafikiri unajua Uislamu, unaweza ukawafikia na ukafundisha watu mwaka nenda miaka rudi, ukazunguka. Mimi nasema wazi, maana mimi kama kuna jambo sipendi kupendwa na watu kwa ajili ya kuwapambia neno la uongo. Hapana, hapana, naogopa hilo. Hayo masomo ni muhimu, ilo ukisema ndiyo yatafanya, yanajulikana. Kuna sehemu ndogo sana na ni pana sana, ukiitumia tu basi. Na nimeeleza ndani ya hiki kitabu. Masomo, masomo nini inatakikana. Ukishawafundisha pia kuna masomo magumu. Na hapa sasa naomba unipe masikio. Sasa unazungumzia masomo, ndiyo yamefanya watu wasijue namna ya kufikia Waislamu. Waislamu wanaowatoa watu katika Ukristo, wacha nishike masikio mawili. Waislamu wanaofanya kazi ya kufikia Wakristo na kuwatoa katika imani sahihi ya Kikristo, wengi wao sana si wasomi, ni wachache sana. Nataka nikwambie ukweli, na kama wewe unanifuatilia unanielewa. Hata wengine wao hawajui hata kuzungumza hata lugha ya Kiswahili, hata I mean English hawajui, hata Kiarabu hawajui. Waislamu wanatumia vitabu viwili. Vitabu vingapi? Qur'ani kwa kugusia, na Biblia. Kwa hivyo tukitumia silaha ya wakati huu kwenda kusoma kupata ma PhD, jameni, tukitarajia yatasaidia kwenda kukabiliana na Waislamu, ninakuhakikishia nafahamu Uislamu kwa kiasi, si kikubwa sana, maana nikisema hivyo nitajinua kidogo tu, hatuwezi, kwa sababu wao wanaofanya hiyo kazi, nataka nikwambie, hawajakanyaga hata shule ni wengine, ila wanafahamu lugha ya Kiswahili kama ni hapa Kenya kwetu ama Tanzania, na kama wamekanyaga shuleni wanaelewa tu Kiingereza, hawana ma PhD. Wanatingisha ulimwengu kwa sababu katika itikadi yao, katika imani yao, Muhammad hakwenda shuleni. Nabii Lu'mi alikuwa nabii asiyejua kusoma wala kuandika kwa tafsiri yao. Sasa leo badala watu waweke mikakati ambayo inaweza ikasaidia watu kuwafikia Waislamu, kuwafundisha Wakristo wote, wanatumia yale masomo waliokwenda kusoma katika mauniversity, wanayapeleka makanisani, wakiwafundisha washirika ama washirika wakipenda, ambayo mengine ni magumu kwa mshiriki wa kawaida, wakitarajia hayo masomo yatamsaidia Mkristo kwenda kumfikia Muislamu. Nakataa. Mfano, narudi pale pale katika masomo. Mkanda huu wa nne ni masomo. Wanasoma somo la fiqh ambalo ni somo zito sana, somo ambalo ni la katika sheria za Kiislamu, limebeba sheria za Kiislamu sana, somo ambalo linatakikana kuwa mwangalifu mno. Hujalisoma kwa makini, unakwenda unalifundisha makanisani, watu na watoka wanamelala hawajijui. Somo la hadithi, somo la sira, tauhid, hayo ni masomo ambayo hayafai, narudia, kuwapelekea washirika wote. Ni wanafaa watu wachache ambao kidogo washaanza kuelewa Uislamu. Wakristo tuwapelekee mlango ambao ni mwepesi utakaosaidia neno moja. Vipi watawafikia Waislamu? So wanatumia Biblia? Tutumie Biblia, tuwafundishe aya hizi, aya hizi, lakini kwa uzuri, si kwa kejeli wala kwa fujo. Si kama mnanielewa? Ndio naona Uislamu unazagaa. Masemina yanafanywa kila pahali, lakini Uislamu unazagaa. Kwa nini unazagaa? Kwa sababu ile njia tunayowapa Wakristo kuwafikia Waislamu ni ngumu. Nimeitaja ni ngumu. Lakini tukiwapa njia rahisi ambayo ndio Waislamu wanatumia, itakuwa rahisi sana. Itakuwa rahisi kabisa. Nafikiri nimegusia masomo magumu katika sehemu hii. Sasa naomba tu kwa unyenyekevu, bila kukulazimisha, kumbuka kama wewe una PhD, una masters, una degree, sijui una nini, umesimama mara ngapi na Muislamu mkahojiana kiheshima kwa yale ambayo yanamsumbua Muislamu? Muislamu mkitaja ambayo mnayajua kila siku, yeye hahitaji historia. Hiyo historia nitakano mkumbushe huyo Muislamu unaona wa kawaida, kuna maneno ambayo kafundishwa kuhusu Kristo ndio anataka umthibitishie. Amefundishwa kwamba Yesu Kristo si mwana wa Mungu. Hili fundisho hakwenda PhD huyo Muislamu, alifundishwa hapa hapo barabarani, hapa hapo msikitini baada ya kuswali. Ashafundishwa Paulo si mtume. Ashafundishwa Yesu Kristo katuma kwa Waisraeli tu, si kwa ulimwengu mzima.
Ashafundishwa kwamba Biblia ina makosa. Ashafundishwa kwamba Ukristo si dini, maanake si njia sahihi. Ashafundishwa Yesu hakusulubiwa. Ashafundishwa Yesu hana sifa hata herufi moja ya kukaribia hata kuitwa mwana wa Mungu, yani Mungu. Hana. Ashafundishwa hayo yote. Hakufundishwa katika ma PhD ama katika makoleji makubwa. Amefundishwa na akapewa hizo aya kutoka ndani ya Biblia na ndani ya Qur'an. Hayo ndiyo tuwapelekee washirika kwamba amesemaje. Haya hahitaji, narudia, hayahitaji PhD, hayahitaji masters, hayahitaji masemina makubwa, yanahitaji kuwezesha mtu wa kawaida ambaye amejitolea kwamba Muislamu akisema hivi unamjibu hivi kwa upendo. Lakini sasa sisi tunawachia haya msingi ambayo ndiyo yanafanya watu kusilimu, tunakimbilia kusoma yale kuwapelekea washiriki mambo mazito. Ili najua hii sehemu ya nne, marafiki zangu wengine wakisikiza wanaona pengine nawaingilia. Mimi siingilia mtu, lakini fikiria nasema nini. Fikiria sema nini? Hilo ndo la msingi. Haya ambayo wanatembea nayo Waislamu hayahitaji PhD, yanahitaji kujua namna ya kuyatatua. Amesema Yesu hakusulubiwa, ametoa aya gani? Hapa kuna PhD. Si wanatumia Qur'an, si wanatumia Biblia? Hakuna masters hapa. Amesema Yesu si mwana wa Mungu, katumia aya gani? Hakuna masters hapa. Kasema Paulo alikuwa jambazi ama ni jambazi, hakuwahi kuwa mtume, ametumia aya gani? Hakuna cha PhD hapo. Amesema Biblia na makosa nini amesoma? Ametumia aya gani? Hakuna PhD. Maana huyu anayetoa hayo maandiko anatakikana umjibu, sio muunganisho kwamba unajua kulingana na lugha, kulingana na nini. Hapana. Ndipo naona tumegeuza akili. Wale wasomi, wale waliotangulia watumia vitimbi, mbinu, Uislamu ukaenea. Sasa tena sisi tumerudi katika kujivika usomi. Na narudia, masomo ni jambo msingi, lakini elewa ni kitu gani nalenga. Tukishafika hapo, basi kila Mkristo kanisani ambaye ni mwanafunzi wa Yesu ataweza kumhubiria Muislamu. Lakini tuking'ang'ana kuwapelekea washiriki ama washirika masomo magumu mazito, hamna tatizo, tutakula senti, tutakula magari, tutadrive makubwa tu. Kwani kuna ubaya kwa watu wasiojua Mungu? Hakuna ubaya kwa watu wasiomjua Mungu. Tutatembea, lakini Uislamu utenea. Uislamu utenea. Kwa hivyo tutafute masomo ambayo yanaweza kumwezesha mtu Mkristo yote ambaye maadamu anaweza akajisomea Kiswahili, kama ni hapa Uswahilini, kama ni wazungu huko, anaweza kuongea na Muislamu mwenzake katika lugha ya Kizungu wakaelewana. Masomo ambayo ni very simple. Nafikiri naeleweka kwa watu ambao wanapenda kuelewa. Tukifanya hivyo, nawahakikishia tutavunja nguvu za Uislamu, tutavunja mikakati ya Uislamu, lakini zaidi tuepukane na kejeli. Siku moja nikimalizia kisa kizuri tu na si cha kutunga, tulikuwa kwenye mkutano wa hadhara, debate. Kawa kuna msomi mmoja kando yangu, kila nikitaka kusimama ananiletea maneno ambayo nisimame nayo nimjibu yule Muislamu. Kaona sasa mimi si msomi, wacha nimpishe huyo msomi. Kamwambia mchungaji, naomba usimame, hayo maneno nikiyatamka mimi nitayatamka kwa lugha ambayo haitaeleweka vizuri, lakini kwa sababu wewe unajua, umesema wewe mchungaji unajua Hebrew, unajua Greek, kwa hivyo simama nayo. Akasimama, akajitengeneza, akajitaja na cheo chake. Muislamu ambaye hata kukanyaga form 4, hata nadhani hakumaliza standard 8, anamsubiri mchungaji huyu. Akasema hivi, akasema hivi, yule Muislamu anamsubiri. Alipomaliza tu Muislamu akamwambia mchungaji, usiketi, simama hapa hapo.
Akaomba mwenyekiti, akampa dakika chache za kuhesabu. Akamuuliza mchungaji, mada ya leo umeifahamu? Akamwambia ndio. Mada gani? Akamwambia mada ya leo ilikuwa Yesu si mwana wa Mungu. Wewe umekuja kutufundisha Giriki na Hebrew. Mchungaji, ile baloni ile, unajua ile baloni inakuwa ikipulizwa hivi na lakini ikitoka ile punzi unaijua inavyokwenda vile. Mwisho akanambia au watu ni wabishani. Nikamwambia si wabishani. Nikamwambia si wabishani. Lakini sifa ya kubishana wanayo. Lakini alichotaka ule Muislamu ompe aya moja ya kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema huyu Yesu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, mumsikilize na mfuate. Hajakuomba umwelezee Giriki ama Hebrew. Umenyelewa? Masomo yamechangia pakubwa watu kukosa kufikia Waislamu. Masomo muhimu, na narudia, ni ya Biblia ya kuwafikia Waislamu. Masomo hayo mengine ni muhimu ya kujua lugha, tafsiri, history ni muhimu sana, lakini hapo hapo kujua namna ya kumjibu Muislamu. Mungu akubariki tunapokutana katika sehemu ya 5 ya sababu za Uislamu kuenea. Na kushukuru kwa kuchukua muda wako kunisikiliza. Ndugu yangu, dadangu, amka. Waislamu wamechukua watu wetu. Makosa si yao, ni yetu. Usiseme ni kazi ngumu. Jilazimishie, umiza kichwa, soma. Maanake nikwambia soma, soma Biblia. Soma hiyo Qur'ani yao, jua wanaitumia kwa njia gani. Na utukufu utabaki siku zote ni wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa kunipa pumzi. Nimetamka yale ambayo umeona nitamka kwa muda. Ukinijalia katika sehemu ya 5, nitashukuru Mungu. Na hata usiponijalia, nitabaki nikishukuru, kwa sababu mapenzi yako ni makubwa na mimi siwezi kujua mawazo yako. Lakini nachojua Yesu, mawazo yako ni mazuri juu yangu na juu ya huyo mtazamaji. Asante, tupe umoja kama Kristo. Tupe umoja Jehova, tuweze kufanya kazi yako. Ni katika Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tukutane katika sehemu ya 5. Usisahau kushare na wenzako, tuwe walimu, tusiwe wafuasi, tusiwe mashabiki. Katika Yesu Kristo aliye hai, akubariki na nibariki. Amen.